Amani kwako mtazamaji wa Gift Online TV, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuhakikisha kwamba na kujuza yote yale ya kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Nipo na Father hapa. Father, heshima yako kwanza.
Ah, nashukuru. Vipi?
Mimi niko poa. Ni shabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba au ni Jangwani?
Ah, mimi ni Jangwani, Jangwani, Jangwani kabisa yani.
Sawa, Jangwani. Simba wamekuwa vibonde wenu.
Ah, wale ni vibonde na bado wataendelea kuwa vibonde, maana kwa jinsi nilivyoangalia usajili wao,
Ehe. Ndio.
wanatamba wanaona kama wamefanya usajili bora nini, lakini dakika 90 uwanjani zitaongea.
Sawa, zitaongea dakika 90. Tunaona Mayama anafanya vizuri ndugu yangu. Kwako hujaanza kushawishika kwamba huyu jamaa angeweza hata akaja kwenye kikosi cha Jangwani?
Mimi sidhani katika wachezaji 11 akawa huyo mmoja hata kama anafanya vizuri akawa ameisaidia timu labda kufanya kitu fulani. Ukiwa na wachezaji bora wengi kwenye kikosi ndio inaweza kukusaidia kufanya kitu kizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, labda first 11 inaweza ikawa nzuri ya Simba, sikatai.
Ndio.
Je, sabu zitakuwaje? Unaona? Je, mchezaji ambaye yuko uwanjani, kuna kuchoka, kuna kuwa na siku mbaya kazini, kuna injury, kuna vitu vya hapa na pale vya kumfanya mchezaji labda asiwe kiwanjani au asiweze kucheza vizuri.
Ndio.
Je, anayeingia mbadala wake naye atatoa quality kama yule aliyetoka au yule ambaye hayupo? Hicho ndio kitu ambacho kitawatesa Simba. Yeah, hicho ndio kitu.
Kwa hata usema Simba walikuwepo wana wachezaji ambao ni wazuri, lakini inapotokea injury inakuwa wako cover ile nafasi ndio inakuwa ni tatizo.
Hata ukiangalia msimu uliopita kilichowaponza Simba ni hicho.
Ndio.
Ni hicho ndo kitu ambacho kimewaponza Simba, kwa sababu walikuwa wanalazimika kuwachezesha wachezaji wale wale, unaona.
Ndio. Ndio.
Hata mashabiki pia, maana hichi ni kijio chetu, unaona. Hata mashabiki wakikaa wakiangalia, mbona fulani acheze vizuri, je, nani ataingia? Yaani wao wenyewe wanashika kichwa, je, nani atakayeingia ambaye anaweza akafanya vizuri kuliko yule ambaye anatoka. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga, aliyekaa benchi, acha benchi tu, jukwani kabisa ni mzuri, hata akiingia hatuna wasiwasi naye, yuko vizuri. Na hicho ndo ambacho sisi tunajivunia Yanga. Unajua kwenye usajili wachezaji nani, mashabiki waga tunaongea sana bila kujali aliyekuja anaweza akafanya vizuri au vipi.
Ndio.
Simba anajenga timu, asilimia kubwa wachezaji pale ni kama ni wapya, ushaona.
Ndio.
Lakini Yanga, yani sisi hata kama ikatokea wachezaji ambao tumewasajili wote hawajafanya vizuri, lakini tuna wachezaji wa msimu uliopita walikuwa wamefanya vizuri.
Ndio.
Yaani mchezaji ambaye kaondoka wa msimu uliopita ambaye alikuwa ni muhimu zaidi ni Aziz Ki.
Ndio.
Na nafasi ya Aziz Ki nafikiri wapo ambao wamesimama, na imani kabisa hata hao Makolo wenyewe tuliwakanda Aziz Ki akiwa hayupo. Kwa hiyo ina maana hata kama Aziz Ki hayupo, tuna uwezo wa kuchezesha kikosi cha msimu uliopita na tukafanya vizuri.
Akiwa hiyo.
Je, wao wanaweza kufanya hivyo? Maanake wanategemea sajili walizozifanya ili waweze kufanya vizuri. Je, zikifeli? Haya, siwaombei mabaya labda zifeli au vipi, hapana.
Ndio.
Je, mimi point yangu iko pale pale. Mwanzo mwanzo watafurahi sana. Watafurahi sana, lakini hapo mwishoni mwishoni hapo ndo tutajuana nani mjanja au nani kapigwa.
Sawa, kuna Moussa Balla Conte, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwepo wamesajiliwa na kuonyesha ubora katika ligi ambayo ameweza kutoka. Vipi kwa kikosi cha Yanga, unaweza kuona kwamba ataweza kufiti nafasi na hakikisha kwamba anaweza kufanya vizuri?
Yule anaweza kwa sababu kwanza namba ambayo anacheza hakuna mchezaji pale ambaye anacheza.
Ndio.
Yeye anacheza namba 6. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja namba yake haina mtu, lazima asimame pale. Na kwa uwezo wake ataisaidia timu.
Kwa uwezo wake ataweza kuisaidia timu.
Yeah. Na nafikiri juzi alivyocheza ulimuona. Ulimuona akacheza vizuri japokuwa hakucheza namba 6, alikuwa anazunguka kila mahali, lakini umemuona akisimama pale na timu ikapata muunganiko mzuri. Nafikiri wewe bala lake uliliona.
Ndio.
Yeah, sio kitu cha kuongelea sana, hata kwa macho pia watu wanakiona.
Sawa, kuna Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida miongoni mwa timu ambazo zinaweza kufanya vizuri. Tukija kwa Azam, Azam kupitia Celestine Ibenge anahitaji sasa hivi wachezaji ambao ni wazuri na ambao ameshaweza kuwasajili katika kikosi cha Azam. Je, tutarajie Azam ipi msimu ujao?
Kwa kweli Azam inaweza ikawa nzuri kwa sababu kwanza Ibenge namkubali.
Ndio.
Yaani hapo tuongelee mpira tusiongelee ushabiki. Ibenge yuko vizuri.
Ndio.
Na hata wachezaji ambao wanakuja na imani kwa asilimia kubwa ni mwalimu ndo anawapoint wale wachezaji.
Ndio.
Kuna sajili kadhaa wamezifanya kweli ni nzuri. Na ligi ya msimu unaokuja itakuwa ina ushindani mkubwa sana.
Ndio.
Itakuwa na ushindani. Na ndio maana mimi hata Simba walikuwa wanasema oh, tunamsajili Faisal, sio nikamwambiaje? Faisal hamwezi kumsajili kwa sababu Azam mwenyewe ana project ambayo anaiandaa. Haiwezekani akamleta mwalimu wa bei ghali na mzuri alafu akaja akatoa wachezaji wake akawauza tena.
Ndio.
Yaani itakuwa ni wandawazimu, haiwezekani, unaona?
Ndio.
Tukabishana sana lakini mwisho wa siku kweli umeonekana, unaona. Kwa hiyo sio Azam tu, hata Singida. Singida nayo itakuwa nzuri pia sana kwa sababu ya wamemchukua Aucho, wako na Gamondi, ni kocha ambaye ni mzuri, ni kocha ambaye ni mzoefu pia.
Singida tunaona pia washaweza kumchukua Aucho yani. Ndio.
Wamesajili wachezaji ambao ni wazoefu na ni wazuri, wako vizuri pia. Kwa hiyo tutegemee ushindani wa msimu uliopita. Yaani utakuwa ni kama mara 10 yake kwa msimu unaokuja. Yaani kama mtu kachukua point mechi ya mwisho anacheza kama fainali, na imani kabisa msimu unaokuja itakuwa hivyo hivyo.
Ndio. Kwa hiyo
Na mtu na Simba namuona kabisa anashika nafasi ya 4.
kwa kipi kuweza kushika nafasi ya nne wakati Yanga ameweza kufanya vizuri na ni timu ambayo inaweza kufanya vizuri? Kwa nini nafasi ya nne?
Wao majibu waga yanapatikana mwishoni. Mwisho ukifika ndo wanasema tulikuwa tunajenga timu.
Kwamba wanajificha kwenye kivuli cha kujenga timu.
Yeah, cha kujenga timu, lakini miaka 4 wanajenga timu. Sasa sijui kwa sababu gani haijengeki.
Unaona ni sababu ipi inaifanya sasa haijengeki?
Simba kwanza kuna kitu kimoja ambacho wanakikosea.
Kitu gani?
Mimi kwa mtazamo wangu, Simba pale kwanza kuna watu ambao wao kama wao hawaaminiani. Yaani wapo pale kwa ajili ya upigaji mwingi sana. Kama unakumbuka Jangwani pale watu walipigana.
Ndio.
Walipigana, kulikuwa na makundi mawili. Kuna makundi ambao walikuwa wanataka kusajili wao kama wao. Na kuna makundi ambao wao walikuwa wamesharidhika kwamba JSM atuletee mchezaji.
Ndio.
Yaani JSM alisema kwamba yeye analeta mchezaji, lakini kuna kundi ambalo lilikuwa linataka wao wapewe ile hela ili wakafanye usajili wao.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake lile kundi ambalo lilikuwa linang'ang'ania kitu kama hicho ni kwamba ni kwa ajili ya upigaji. Unaona, unaambiwa mchezaji wa milioni kadhaa, kumbe na hela kidogo, na mchezaji ambao ndio kipindi kile tulikuwa tunasajili wachezaji karibu wote na tunatimua wote, ndio kinachowatokea Simba.
Kwa hiyo Simba umesema kuna kama kundi. Hayo makundi ya Simba ni ya namna gani?
Yeah.
Kwamba ni mwekezaji mwenyewe anataka kukiboresha kikosi au ni uongozi ndio unaweza kusababisha kunakuwa na utofauti?
Unajua pale kwanza pale kuna ule yani kuona kila mtu anaweza kufanya kitu na hali ya kuwa inatakiwa kila mmoja afanye kitu kutokana na nafasi yake.
Ndio.
Msimu uliopita wa nyuma kabisa walikosa kombe, mwenyekiti wao au rais wao heshima akasema yeye anatakiwa kuwa mwenyekiti wa kila nani wa bodi ili aweze kufanyaje kusimamia kila kitu ili timu iweze kufanya vizuri.
Ndio.
Lakini alikuwa mwenyekiti wa ile kamati na bado hajafanya vizuri. Maana yake yeye ndo alikuwa msimamizi wa kila kitu. Kwa hiyo maana yake timu haijafanya vizuri, yeye ndo anatakiwa afanyaje? Aulizwe au yeye ndo akakosea. Lakini wanachama kwa kutokuelewa au labda ni ushabiki au labda ni kutumika, hatuwezi kujua.
Ndio.
Wanang'ania kumuongelea nani huyu Mangungu, unaona wanamuongelea Mangungu.
Mangungu, wanamwekea Mangungu kweli.
Japokuwa Mangungu naye ana makosa yake, lakini kiukweli kuna siri ambayo imejificha pale, na ndio maana hata siku moja Mangungu hajawahi kutokea hadharani akasema jamani, hapa ndani kuko hivi kuko hivi kuko hivi, na hawezi kusema kwa sababu kila mmoja anaangalia maslahi.
Ameamua kutulia.
Na ndio maana nimesema pale Simba wapo watu, yani watu wako wengi kwa ajili tu ya kutazama nini maslahi na sio kwa ajili kuisaidia timu, unaona.
Ndio. Ndio.
Yaani promo ya Simba ni kubwa sana kuliko uhalisia wa kikosi chao. Hicho ndo kinachowaponza.
Sawa. Kwa hiyo ni kinachowaponza ndio hicho. Sawa. Yapi maoni yako sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara kuelekea msimu ujao?
Mimi maoni yangu na mi naona ni muhimu zaidi, na nataka niongelee kwenye upande wa TFF. Wao wali, yani mwanzo kulikuwa kuna kama tournament fulani ya timu 4, si ndio eh?
Ndio.
Na msimu au mwaka huu naona kama vile wametoa, wamesema ni mbili zinapiga ngao pale wanamaliza, si ndio eh?
Ndio.
Mimi ushauri wangu kama wameamua kubadilisha hapa mwishoni, pia wabadilishe timu wakati zinashuka daraja. Unaona eh? Kama timu imeshuka, zile za kushuka zishuke moja kwa moja, hakuna kusema kuna playoff wala nini. Na zile za zinazopanda Zilizopanda zipande moja kwa moja, hakuna kusema siku kuna playoff wala nini.
Ndio.
Yaani hapo wa ligi atapambana kwa sababu anajua kabisa, unajua ligi inaweza asipambane sana kwa kujua kabisa mimi hata kama nikiwa mkiani pale mwishoni kwenye playoff pale nitakutana na Kibonde huko, lazima nitambutua na nitaendelea kuwa kwenye ligi. Lakini kukiwa na sheria kwamba ukishuka umeshuka, maanake hata hizo za ligi zitapambana.
Sawa.
Unaona, za ligi zitapambana na za zinazotakiwa kupanda zitapambana pia, kwa sababu ikifikia wewe ni wa kushuka, hakuna cha playoff, unatakiwa ushuke na ushuke moja kwa moja.
Sawa, nikushukuru sana.
Yeah, nashukuru kwa hiyo.
Sawa sawa. Moja kwa moja tutaweza kutizama taarifa nyingine.